All those things we discuss is about you.
Hiya guys, back to our YouTube channel. Thanks for your great support. Rigathi Gachagua, the former deputy president, anapeleka William Ruto nyumbani. Believe me or not. You see guys, ile blunder William Ruto alifanya tu na ataendelea kuregret kwa maisha yake ni kuimpeach huyu jamaa. Ilikuwa makosa kubwa sana. Unajua wakati William Ruto alimpeach Rigathi Gachagua, alijua atakuwa amemzima in his entire political career, without knowing that Rigathi Gachagua atachipuka. Hey, without knowing that Rigathi Gachagua kuna siku itatokea akuwe na intention ya kupeleka William Ruto nyumbani. Without knowing that kuna siku ataamka kupata Rigathi Gachagua ana control Mount Kenya. Hey, hakujua hivyo. And now Rigathi Gachagua is killing President William Ruto kisiasa. Anamumalizia bana. Na kwa hizo harakati za Rigathi Gachagua kuwa na intention ya kupeleka huyu jamaa nyumbani, kumbuka today kulikuwa na mkutano ya wana ODM pale upande wa Homa Bay, Raila Amolo Odinga's stadium. Kuna wale ambao walikuwa wameendelea kumock Rigathi Gachagua kwamba sisi tutakufia ndani ya serikali ya William Ruto. Sisi tutasupport William Ruto from now to 2027, from 2027 to 2032. Hey. So huyu ni Junet Mohamed.
Wangapi wanasema baba bado amebaki hapa na spirit yake? Kuna wengine wanapiga kelele wanasema ati kwa nini tunaomboleza baba? Wanasema ati baba amefariki, tuache namna hiyo. Sisi tutasherekea maisha ya baba yetu. Wewe kama baba yako amekufa, uache kusherekea, uende usherekee baba yako wewe. Jambo la kwanza, sisi kama ODM tuko na party leader wetu sasa ambaye anaitwa Dr. Oburu Oginga. Dr. nani? Dr. nani? Kuna wengine wanasema ati Dr. Oburu Odinga ni mzee. Kuna wengine wanasema huko Nairobi, mmesikia? Juzi hapa nchi inaitwa Malawi. Mnajua Malawi? Wamechagua president ambaye iko na miaka 85. Huko Ivory Coast jana kuna uchaguzi. Walichagua president ambaye ako na miaka 83. Na huko Cameroon jana wamechagua president ako na miaka 92. Dr. Oburu yuko na 82 peke yake. Yeye bado ni mtoto sana. Bado yuko chini kabisa kulingana na hiyo president wengine. Mmesikia hiyo maneno? Sasa wewe kama unaona Oburu ni mzee, wewe chunga asije akaenda na bibi yako. Chunga sana. Uchunge kabisa. Jamaa asipite na mti yako. Jambo la pili, sisi kama watu wa ODM tutabaki pamoja. ODM itabaki united. ODM itakuwa pamoja kama viongozi wake wote watakuwa pamoja, na ndio ODM itatengeneza nafasi ya kujiandaa katika uchaguzi ya 2027.
So wana ODM wanajitayarisha pia kuwa na presidential candidate 2027. And by doing that utakuja kuona kwamba Rigathi Gachagua's all plans amecancel. Anatuambia kwamba yeye hawezi announce. Unajua pale nyuma alikuwa ametuambia president atakuwa Stephen Kalonzo, deputy Natembeya, Prime Minister Fred Okengo Matiang'i, Speaker of the National Assembly Eugene Wamalwa, Senate Martha Karua. Saizi Rigathi Gachagua amepiga about time. Juu anajua wana ODM pia wanakuja kwa hiyo table. Tuta negotiate upya, tutafanya negotiation upya. Unaona? Amesema aje? Hawezi announce saizi a presidential candidate. Ensure umelike video na anasema thanks for your great support. Nyinyi ni watu wa nguvu zaidi. Sikiza.
Mnataka tutangaze mtu saa hii, muanze kumhangaisha, muanze kumsumbua, muanze kupiganisha sisi. And I have seen a few characters even in the United Opposition wameanza kuangukia hiyo propaganda ya Kasongo. They are believing that propaganda, ati kuna watu wameketi, ati wameongea, ati ni huyu, ati huyu hatasimama. There is nothing like that. That is all propaganda by Kasongo. We are not in a hurry to name a candidate. And I want to assure the people of Kenya, the job before us today is to register voters and to mobilize Kenyans against William Ruto.
When we have completed that exercise in December 2026, we'll sit down and ask all these Kenyans who want William Ruto to go, since he must be replaced by somebody, who will be that person? Si ndio? Na niambie Kasongo na watu wake, Kenyans today are not very much interested as who will be president. Kenyans are interested today that William Ruto should go home. That is what has been agreed on, isn't it? Ile kitu imekubalika na Wakenya wamekubaliana, lazima William Ruto aende nyumba. As to who will replace him is not even a priority for the country for now. It is not a priority. That one we shall agree much later, much later, huko December after Christmas, hapo 28, 29th, ndio tukienda mwaka mpya ya 2027, before midnight, tuambie Wakenya, tukiamkia kesho, flag bearer wetu ni fulani. Tumekubaliana? Si ndio? So mimi sitaki nipitishe kutoka hapo. Nimesikia Kasongo akisema we are average thinkers, it's okay. Wewe endelea kutusi sisi. Continue abusing us. That is why you are saying we are average thinkers, because you think we are so stupid that you can con us again, that you can make Kenya a first world country. You think we are that foolish. And that is why you are saying that we are average thinkers. Ati unasema ati tuache ujinga, ati tutoe pesa vile tumetoa ya housing. Ulitulazimisha. Hakuna mtu alitoa pesa ya housing, you forced us. And I want to announce again, mkinipea hii kiti ya rais, kazi ya kwanza tukitoka Kasarani, tukifika State House, the first executive order is to scrap the housing levy. And all these houses that have been built will be handed over to the county governments to manage them, raise enough money, and pay back all the workers of Kenya. Then from there, manage them. So, sisi tuko sawa. Young people, please do what you must do. Mimi nataka nikija, nataka nikitembea, nikute nyinyi kila pahali mume take charge. Take charge of our meetings. Take charge of our meetings. Take charge of the narrative. Hizi viti tafadhali ya ma MCA, ya wabunge mchukue. Kwani nyinyi mkiwa ma MCA mtajikuna? Kwani mtatapika? And what is the problem? Now you are the majority. So mimi niko nimefurahi, we have several by-elections. Please help us. Pale Mbeere watu wamenipigia. Unajua niliambia watu ya Mbeere tumefungua mahoteli huko ya Kasongo, ya Soprano, ya Karinda, ya Roko, wakule wakule waendelee kukula lakini wasiuze kura. Sasa wamenipigia sema, Riggy G, tumekula pesa hii mtu tumechoka, kuja ufunge hoteli. Tuende tuchague Karisa. Watu ya Mbeere wananipigia. Mimi naambia watu ya Mbeere hakuna haraka.
Acha nikwambie guys, huyu mtu anapeleka William Ruto nyumbani. Juu kenye Rigathi Gachagua anangojea tu ni kwamba amekuja kurealize ya kwamba wana ODM pia wako njiani wanakuja, wanataka negotiation, wataenda uketi meza moja. So kama kutakuwa na Fred Okengo Matiang'i kutoka upande wa Abagusii, Stephen Kalonzo upande wa Ukambani, Rigathi Gachagua himself upande wa Mountain Region, angalia Governor Natembeya upande wa Western Region, then tuangalie upande wa Nyanza, wana ODM wakiendorse mtu kutoka pale, then pia nakuja kwa meza. Kama ni Babu Owino ama nani, tunakuja kwa meza. So ile intention ya Gladys Wanga kudeputize President William Ruto inagonga mwamba. So wakati ambapo hao watu watakuja kwa meza, watakuja ku negotiate. Unaona guys, na watakuja na one candidate wa ku make sure anapeleka William Ruto nyumbani. Unajua, without that combination, then it will be very very difficult to take President William Ruto nyumbani. Ndio ukiangalia hata Western Region, unajua this time round wana promise ya kwamba wataenda kuvote. Unajua most of them huwa wapigi kura, but this time round chenye Kasongo amewaonyesha lazima wataenda kuvote.
against President William Ruto. Tuko na more than 8 million pale Western Region. Unaona guys? So wakati ambapo wataenda kuvote, wataenda kuvote on behalf of Governor Natembeya. So hii itakuwa sure bet. Sure bet Stephen Kalonzo atapata hizo kura. Unaona guys?